Waumini wa kanisa Katoliki kote nchini waliadhimisha siku ya Jumatano ya Majivu inayoashiria mwanzo wa siku 40 za Kwaresma.
Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, askofu mkuu wa dayosisi ya Nairobi ya kanisa Katoliki Philip Anyolo alitoa wito kwa Wakristo kutumia kipindi hiki kuimarisha uhusiano wao na Mwenyezi Mungu kwa kujinyima, kuomba na kuwasaidia watu wasiobahatika katika jamii.
Jumatano ya Majivu mwaka huu imeshabihiana na siku ya Wapendanao.
Jumatano alasiri katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Hizi ndizo zilikuwa nyimbo za kukaribisha msimu wa Kwaresma. Jumatano ya Majivu ni siku ya kutubu, ambapo Wakristo hutubu dhambi zao na kukariri kujitolea kwao kwa Mwenyezi Mungu. Siku hii pia ni ya ukumbusho wa dhambi za mauti na haja ya kutafuta maridhiano na Mwenyezi Mungu. Wakati wa misa, majivu huwekwa kwenye utosi wa muumini kwa alama ya msalaba. Askofu mkuu wa Nairobi Philip Anyolo ametoa wito kwa Wakristo watumie kipindi hiki kusonga karibu na Mwenyezi Mungu.
Let us give our bodies a rest from alcohol and from many other things that we are calling drugs everywhere. So let us give up anything that is toxic in our lives. Toxic kwa vyakula na vile toxic pia kwa maneno, kwa maongezi, kwa mawazo na kwa matendo pia.
It's a time that it makes us be close to God and kind of come and say sorry for our sins, and then we also say sorry for our families.
Pia alitoa wito kwa serikali iimarishe vita dhidi ya ufisadi.
Tunapoongea kwamba imepigana ufisadi, unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka. Na inajaribu kupigana ufisadi sio kutoka tu juu na kutoka juu, lakini pia tupigana ufisadi hata kutoka chini.
Katika kaunti mbalimbali nchini, ujumbe ulikuwa huo huo.
That we hearken to the voice of the Lord that is inviting us today to return to Him. Where we have gone astray, it is time to come back to the Lord. He is willing and ready to receive us back.
Maisha yetu hapa duniani ni mafupi, tena tunakumbushwa kujinyenyekeza mbele zake Mwenyezi Mungu, tukijiona sisi ni wadhaifu, ni wanyonge.
Kuna ugumu wa kimaisha, lakini naamini ya kwamba viongozi wetu wakiangalia, kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya vizuri ili maisha ya mwananchi wa kawaida yawe mazuri.
Ikiwa uko na shida, tuseme wewe ni mwanarika ama ni binadamu ama ni mtu yeyote, tafadhalini nenda uone makasisi wetu, tuombe na tuhakikishe kwamba usinyamaze ukiwa na shida.
It is time we came down from our pedestals. It is time we learned to be humble to serve people. It's time we stop thumping our chest and showing off our wealth and our power. It's time we walked where the poor walk.
Huku Wakatoliki wakianza msimu huu, wametakiwa kutumia wakati huu kuomba, kutubu na vilevile kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kanisa la Holy Family Basilica, Nairobi.